Kimsingi nimepokea ripoti ambayo imeeleza maeneo yote, nami binafsi nimeridhishwa sana na maandalizi ya shughuli yetu hii ambayo tunategemea mgeni rasmi itakuwa Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kazi ya matayarisho inaenda vizuri na naamini palipobaki kati ya leo na kesho patakamilika bila mashaka yoyote. Tuwashukuru sana mawaziri wetu kwa kazi kubwa pamoja na timu zenu ambayo imefanya. Najua nyinyi mko hapa kuanzia juzi. Ni dhahiri kwamba ujio wenu hapa umeonyesha faida ya matayarisho ya shughuli yetu. Mimi nimeridhishwa sana na maandalizi haya na sasa naridhia kwamba shughuli zile tarehe 2 ziendelee, na naamini uwanja wetu huu wa Gombani utajaa vizuri sana, hasa kwa yale maandalizi na maelezo mliyonieleza. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na niwashukuru sana vijana wetu wa Halaiki, watoto wetu hao waliwapongeze sana. Hivi leo walivyofanya na hivi kesho kutwa wakipata na uniform zao na mambo yao yale, kwa kweli Tanzania itaendelea kupendeza na kuhakikisha kwamba tunauenzi mwenge wa uhuru. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kushiriki katika maandalizi haya, na mimi niwatakie kila la heri. Niseme tu tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania, hasa wa mikoa yetu ya Pemba, wajitokeze kwa wingi. Shughuli yetu ya tarehe 2 haitakuwa ya muda mrefu sana, ili tutoe nafasi kwa wilaya husika iweze kukimbiza mwenge wa uhuru. Mengi tumeshaelezana kwenye taarifa. Mimi nilitaka niseme mawili matatu kutoa shukrani, lakini kuonyesha ile appreciation yangu ya namna ya maandalizi yanavyoendelea, lakini niwatakie kila la heri, nasi tutaendelea kushirikiana kuhakikisha jambo hili limekaa vizuri. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya ya kuiongoza nchi yetu hii kwa mafanikio makubwa, hasa tukiongozwa na suala zima la amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tanzania, tunawakaribisha sana kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 siku ya tarehe 2 hapa katika viwanja vya Gombani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari na nawashukuru wote kwa namna moja ama nyingine. Maandalizi yote yako tayari na sasa tunasubiri tu siku ifike ili kazi hii iendelee.